Hapa Kisii Mungu ametubariki. Hii ndio bedroom ya Mungu, anaogea hapa Kisii. Ndio maana unaona every time sisi mvua inanyesha, na tumeamua ya kwamba kwetu hapa hatutaki maneno ya maandamano. Sisi tunataka kuingia shambani tupande mahindi yetu, alafu tutauza ile bei sisi tutataka. Na leo tumeleta mbolea, tumepunguza mbolea, serikali imepunguza mbolea kutoka 7,500 ikafikisha 3,500 na leo imepunguza tu kwa 2500. Na kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo imetuleta hapa leo, na tunaambia wale wenzetu pia mtu join, tufanye kazi na maendeleo, hatutaki siasa hapa. Na pia tutarudi tena in another month kufungua maneno ya stima kwa hii constituency ya Kitutu Chache North. Hiyo ndiyo kazi ambayo imetuleta hapa. Kwa hivyo we wish every leader all the best. Na tuliona mzee alisema ametafuta Ramaphosa, sio ametafuta nani aongee na Mheshimiwa William Ruto. Sasa hivi Mheshimiwa William Ruto ako kule Coast kwa maneno ya maendeleo. Ninaomba Mheshimiwa Raila Odinga upande ndege uingie kule pwani, uketi kwa kibanda ambayo Mheshimiwa Ruto yuko ameketi, atakuona, atakusalimia, ushike microphone, uongee maneno ya maendeleo, alafu ndio tuweze kukuongelesha vizuri. Lakini maneno ya handshake na kusema sasa mimi nataka kujoin sijui nini na mlango ya nyuma, hii serikali hatuwezi kubali handshake, kwa sababu handshake ni wewe mwenyewe unaweka pesa mfukoni. Wewe unataka kuongea na William Ruto. Ni nani ataongelea juu ya wakulima ambao wanataka mbolea? Ni nani ataongelea juu ya watu ambao wanataka chakula?
Hivyo tuko hapa siku ya leo, tumewaletea fertilizer, tumerejesta nyinyi hivi majuzi. Katika Kisii tumerejesta watu wakulima 116,000 na katika Nyamira 86,000 farmers. Na kuna wale hawakujirejesta, tunataka waende kwa ofisi ya agriculture ya county wajirejeste wale hawajarejesta, so that wapate namba wafaidike na fertilizer kama vile wengine wamerejesta. Pia Mheshimiwa Nyakundi ameomba, ameniambia kwamba kwa wakulima wa sehemu yake area hii hakuna National Cereals and Produce Board, si ndio? Hakuna NCPB, sababu kama ni Nyamira, kama ni sehemu nyingine, kama ni Homa Bay, wanaenda mpaka Cereal Board wanachukua fertilizer. Sasa siku ya leo mimi nataka kutangaza hapa ndio itakuwa cereal board yenu ya kuchukua fertilizer. Nyinyi mtapata fertilizer yenu hapa, na tutahakikisha kila mkulima yule amejiandikisha atapata. Sisi hatuna shortage ya fertilizer, tuko na ya kutosha. Bora tu ukipewa usiende kuuza kwa bei ndogo, make sure unalima na hiyo fertilizer umepewa.
Hii mbolea serikali imepunguza kutoka shilingi 7,500 mpaka shilingi 2,500. Na serikali imefanya hii jukumu kwa sababu wanataka kuhakikisha ya kwamba Kenya tuko na chakula ya kutosha. Mwezi wa tatu tulipewa mbolea, na hii mbolea imefanya sasa we have surplus of food in our stores. Mwezi ujao tutakuwa na chakula ya kutosha ili tuweze kulisha Wakenya. Na mimi nataka kuambia kila mtu, hata wale wako upinzani, bei ya gharama ya maisha haiwezi punguzwa kwa kuweka sufuria ya kwa kichwa. Bei ya gharama ya maisha na chakula itapungua sisi wote tukishirikiana, tuingie shambani, tupande mahindi, na hii mbolea tumekuja leo hapa kupatiana ili chakula tuweze kuzalisha chakula katika jamhuri yetu ya Kenya. Mimi nimemwona Raila Odinga akimwambia William Ruto akisema ya kwamba Ramaphosa eti Samia Suluhu walikuwa wanafaa kuja Kenya, mwingine alikuja Kenya ili waje waongee. Mimi nashangaa wanakuja kuongea nini? Kama ni gharama ya maisha, Samia Suluhu ako na nchi yake, Ramaphosa ako na nchi yake. Mbona uutishe marais wa jamhuri zingine waje kuongea kuhusu bei ya chakula? Njia peke yake ya kuongea kuhusu bei ya chakula ni kuongea na wakulima, waingie shambani, wapande mahindi, tuwapatie mbolea ili bei ya chakula irudi chini. Lakini vile Mheshimiwa Ruto alisema jana, Wewe kama unataka kuongea na yeye, yeye yuko free, saizi yuko Mombasa, panda ndege, ingia kule, ongea na yeye, na yeye hana shida na wewe. Mheshimiwa Rais hana shida na wewe, enda uongee na yeye. Lakini kama ni maneno ya handshake, sahau, ng'o, haupati.